Wewe wachana na my cousin Dr. Kalonzo Musyoka, wacha kutumania yeye na kumsumbua. Huyu Ruto anatumania Kalonzo kila siku, ati ampatie pesa, ati akuje kwa serikali yake. Sasa Kalonzo aliniuliza, hata kama ningekuwa mjinga, huyu Ruto naweza amini yeye? Kama wewe ulikuwa deputy president ukapigiwa kura akakufukuza, mimi naweza muamini nikuwe naibu wake? Hakuna mtu anaweza amini William Ruto. Hii kiti ya running mate ameahidia watu karibu 14 so far. Wamasai peke yake ndio bado haidiwa, sijui kwa nini. Nafikiri nyinyi hana haja na nyinyi, nataka mashamba yenu. Hapa kwetu ameahidia mama anaitwa Waiguru, mtu mwingine anaitwa GK, ameahidia Kimani Ichung'wah, ameahidia huyu Kindiki mwenyewe. Hao wote ameahidia. Pale ameahidia ile mzee anaitwa Oburu.
Ladies and gentlemen, today the united opposition led by Rigathi Gachagua, the former deputy president, Fred Matiang'i, the deputy party leader of Jubilee and also the Jubilee's favorite presidential candidate. We had Martha Karua, we had Eugene Wamalwa, DAPK. I've told you about Rigathi Gachagua. We had Peter Munya of PNU. We had Justin Muturi of the DP, Democratic Party of Kenya, and other leaders of the United Opposition. But there are two faces that were not seen. One, Kalonzo Musyoka was not seen. Edwin Sifuna was not seen. Why? Please, I beg you for your subscription as we continue to analyze. I told you earlier, this is our Kenya. Are you a squatter in Kenya? No. Mtu asikupimie hewa. This is where tunajadili, tunapeana maoni yetu na hakuna mtu anatupimia hewa. Kama unataka kupimia watu hewa, enda huko kwenu pimia mama yako na baba yako na ndugu zako. So, Edwin Sifuna did not attend with reasons. Kalonzo Musyoka yesterday was on NTV Fixing the Nation. Na aliuliza swali rahisi. Will you deputize Sifuna? He went round, round. It was a yes or no answer. Will you deputize Sifuna? He went round corners to answer that question. They are not my words. Let's listen to Kalonzo Musyoka on Fixing the Nation. That is Kalonzo Musyoka. That is how he answered the question. Many have been saying, Vidal, Siasa Hub, this watermelon, we are not believing him. Kalonzo hatumwamini. Even if it is a preferred candidate wa Gachagua, Kalonzo mimi simwamini. I'm telling you. Because this man, Kalonzo, maandamano ikikuwa kama ile ambayo ilikuwa ya 2024 ya Gen Z, Kalonzo si atajiuzuru. You can imagine Kalonzo is the president, Ruto is the opposition leader. Just imagine that scenario, that Kalonzo Musyoka is the president, President Ruto is now the opposition leader. Hiyo serikali si itapanduliwa. President anahitaji mtu ambaye kama Matiang'i, someone who says and it's done. Kama amekwambia hapana, anamaanisha hapana. Kama amesema sikuji koti, akuji koti. Amesema huo ni ujinga, ni ujinga. Hakuna hata rudi nyuma. So for me as Siasa Hub, I feel there are very high chances of leaders like Kalonzo being absorbed in the government. There are very high chances of Kalonzo working with Ruto. But if he dare, he's done. There is the last moment of Kalonzo, because 2022, 2032, Kalonzo will never be there. He will be at his old age. Anafaa kupumzika. So, why did Kalonzo not attend today's event? Leave alone Sifuna. Sifuna ana shida. Sifuna yeye labda alikuwa bunge, Senate actually. But why did Kalonzo, one of the core principals in the united opposition, missed today's meeting? Why? Those are some of the reasons why Kenyans are asking. Those are the reasons, those are the questions Kenyans are asking themselves. Why will he miss? Yeah, hatujapata kile ambacho waliongea, but mbona alikosa? So because watu wa serikali washasema, oh, ni Kalonzo, oh, ni Kalonzo. Now he feels that now he is. I'm feeling like if they dare give Kalonzo that ticket, Ruto will defeat him as earlier as 5 in the morning, before even elections are done. Kalonzo is not worthy. Kalonzo is not worthy to be the president of the Republic of Kenya. Presidency needs a strong person, someone who saves, and it happens. So these are the photos. But remember, just this came few minutes after Rigathi Gachagua exposed Ruto. Remember, Ruto tomorrow has a meeting that he will be explaining beyond 2030. I feel like Gachagua should also plan to have his so that by 7 a.m. in the morning, he explains what Ruto is going to say. I guess that will do better. Please, before we continue, I like and I request for your subscription. Thank you.
Nikitoa taarifa William Ruto at 4 years. Si ulisema kila mtu apimiwe kazi yake? Alisema kila mtu kazi yake aangaliliwe kazi yake. I'll be discussing ile kazi umefanya for 4 years with the people of Kenya. Na ni kazi mingi, kazi ni mingi sana. Ile umetufanyia hapa Kenya? No, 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 no. We need a conversation. So mimi nitakuwa nikitoa taarifa. Wewe ukigoja ile ya ndoto ya 12, mimi nitakuwa napeana audit of what you have done in 4 years to this country and where we are as a country. Na finally nakuambia wewe, wachana na my cousin Dr. Kalonzo Musyoka. Wacha kutumania yeye na kumsumbua. Huyu Ruto anatumania Kalonzo kila siku. Ati ampatie pesa, ati akuje kwa serikali yake. Sasa Kalonzo aliniuliza, hata kama ningekuwa mjinga, huyu Ruto naweza amini yeye? Kama wewe ulikuwa deputy president ukapigiwa kura akakufukuza, mimi naweza muamini nikuwe naibu wake? Hakuna mtu anaweza amini William Ruto. Hii kiti ya running mate ameahidia watu karibu 14 so far. Wamasai peke yake ndio bado haidiwa, sijui kwa nini. Nafikiri nyinyi hana haja na nyinyi nataka mashamba yenu. Hapa kwetu ameahidia mama anaitwa Waiguru, mtu mwingine anaitwa GK, ameahidia Kimani Ichung'wah, ameahidia huyu Kindiki mwenyewe. Hao wote ameahidia. Pale ameahidia ile mzee anaitwa Oburu. Ile anashindwa kutembea. Ameambiwa wewe ndio utakuwa naibu wangu. Ameahidia Gladys Wanga. Ameahidia Opiyo Wandayi. Ameahidia John Mbadi. Ameahidia Oparanya. Ameahidia Wetangula. Ameahidia Musalia. Pale ameahidia Joho. And people are still following him. Unajua mimi sielewi. Unajua sielewi. Sasa pale Nyanza aliahidia hao ati atajenga SGR. Alienda hapo akazindua, mpaka wa leo there is nothing. Na nilimwambia atoe contract, hakuna. Ameahidi watu ya Luo Nyanza ati atakajengea SGR. Is a lie. Hata Narok aliahidi. Mlimwamini ama mlijua ni uongo? Alikuja Narok. Aliahidi kila kitu. Sasa hii watu yote wanafuata kiti ya running mate. Sasa niliona juzi saa ile watu ya Kindiki wamepiga kelele. Amemuita hapo usiku wamepiga picha. Hivyo ndivyo alikuwa ananifanya. Saa ile ananipangia vile nitatolewa. Akisikia iko kelele ananiita tunapiga picha. Lakini mwenye kupanga ni yeye.
Hii unaona yote Kindiki inatukana na watu ya ODM. Yeye ndiye amepanga. Ukiona deputy president anatukanwa, mwenye kupanga ni nani? Na rais. And I have told this Kindiki. What he is doing to you ndiyo alikuwa ananifanyia. Ilikuwa kelele ikiwa mingi, anasema kuja tuonane, tunaenda pahali kwa nyasi tunakaa. Amepanga mtu na kamera huko, hata mimi sijui. Anapiga picha anawachilia. You know, guy is simply a con man. Unajua sisi tulipata hasara kama nchi. We just got an ordinary conman from the streets and made him president. So he is conning everybody. Sasa ati Kindiki ameitwa usiku amepiga picha. Sasa Kindiki nitamtumia hizi ile picha nilipigwa mimi nikipangiwa. Na saa hiyo ako na kisu. Ameshika nyuma ya nini? Ya mgongo. Anapiga picha hapo anacheka cheka, lakini ameambia watu go for him. Sasa.